Jina mimi naitwa Jumanne Ramadhani Mande, ni mkazi wa mtaa wa Mitunduruni, kwa maana kwamba niko Singida na ni mkulima wa matini. Siku moja katika pitapita za mitandao nilikutana na Azim Dewji akizungumza hili tunda. Sasa kwa kulizungumzia, mimi binafsi naona kama analiongezea thamani na anatuongezea ajira kwa vijana wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari kutoka kule Dar es Salaam mpaka kufika Singida. Najua ni changamoto kubwa sana mpaka mfike hapa, lakini mimi binafsi nawapongeza sana. Na sisi tunaona kwamba itakuwa ni thamani kubwa kwa vijana wa Singida kama hili tunda litapata thamani, kwa sababu bei yake inauzwa 200, lakini hili tunda ni tamu, lina ladha nzuri sana, na faida zake ni nyingi kwa mantiki ya kiafya. Sasa mimi kwa ujumla jamani, nawashukuru sana Azim Dewji. Mimi nasema kwamba namshukuru sana kwa kile anachokifanya, kwa sababu anaonekana kwamba kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenyeji wa Singida, anajua changamoto za vijana wa mkoa wa Singida. Sasa uwepo wa tunda hili kama atalizungumzia na likapata thamani, litatufanya sisi vijana wa Singida tuweze kupata ajira, na kwa mantikio tutaendelea kunufaika na tunda hili. Kwa mimi binafsi Azim Dewji nimshukuru sana kwa kile anachokifanya, na asirudi nyuma, aendelee kututafutia soko vijana ili Matini aweze kupata thamani zaidi. Vijana wa Singida tuko tayari kuendelea kumsapoti, kumtafutia matunda haya. Kama yatapata soko zaidi, tutamtafutia matunda haya, yatakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo sisi binafsi tumuombe sana na yeye aendelee na moyo huo, kwa sababu vijana, changamoto za kiajira kwa mkoa wa Singida ni nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa kile anachokifanya, kwa sababu ana nia njema na vijana wa mkoa wetu.